Endelee. Acha afanye mambo yake.
Hakuna kitu ya haramu. Mrudishe mali.
Kama ndio hii kazi ya daktari, hata nikiwa wapi, mtu wa kwanza nikiwa na shida ni daktari. Warudishe. Hata angekuwa na akili huyu msichana, anafaa aseme leo atarudisha kila kitu.
Ndarudisha. Ndarudisha, nisamehe.
Tarudisha kila kitu.
Ndarudisha.
Kila mahali wewe.
Daktari, si hii mambo
Maneno si ni kutengeneza tu.
Tuachane na msichana Msichana aache kuteseka, lakini mali tutajua vile tutafanya.
Zinatengenezwa tu.
Ateseke kidogo. Ateseke kidogo, amenitesa ya kutosha.
Enda hata mwezi hivi hivi akijikuna mwezi mwezi mzima.
Tumekuwa mnasema daktari hawezi fanya kitu, sasa mmeanza kumbembeleza.
Tunasema sisi tunasema turudi tu nyuma ya hema tuongee na daktari, at least amsamehe tu. Amsamehe tu.
Za kuongea tu, si lazima ifike hii extent.
Hello, hello guys, maswala kama Msafiree guys, kama kawa kama kawaida, mnajua kenye tunafaa, mnajua kenye tunafanya. Guys, unajua muona venye daktari ameambia wewe arudishe hizo pesa kwanza, ndio hizo mambo zingine zifuata, amekataa kurudisha, unaelewa ya. So na daktari amesema lazima sasa itabidi ampe punishment, unaona?
Lazima arudishe.
So unajua lazima kila kitu yako irudi, si ndio?
Lazima irudi, tukianza na ile pesa. Hiyo ingine inafuata tu. Daktari, ungekuwa ushanipea command sai.
Yes.
Sijui tunangoja nini. Tunaongea tu sana, mate inaisha kwa mdomo tukiambia watu warudishe vitu zenye wamekwamilia.
Unajua ni vizuri pia apewe chance. Tuone.
Wacha niongee na yeye mara mwisho Wendy. Kama vile nilikuwa nimekuelezea nikakwambia, we ni kama mjukuu. We ni kama mjukuu wangu, na punishment, kupea mtu punishment inakuanga kitu ya mwisho kabisa. Yaani umeona kabisa umeng'ang'ana.
Tushang'ang'ana daktari.
Na vile nilikuwa nimekuelezea nikakwambia hii kitu ambacho umekatalia kwako unaweza ona ni kubwa. Lakini nikipiga darubini mbele uko na kubwa kuliko hiyo. Sawa sawa. Sasa nilikuwa nakuomba tu kwa moyo mkunjufu, kama unaweza amua kurelease sawa sawa hizo pesa.
Hawezi release.
Na tumeanza na pesa kwanza. Huwezi jua hata unaweza chukua hiyo, hizo zingine ukaachiwa. So nilikuwa nakuomba.
Acha ya kwanza hata ikue. Daktari, ya kwanza acha ikue punishment, akuwe na akili arudishe hizo zingine. Sasa hizi sasa unaongelesha mtu mwenye amekwamilia. Tutashinda tukiongelea hizi vitu daktari. Ungekuwa ushanipea command saa hii msichana atarudisha.
Hata mimi nimejaribu.
Na sasa wewe ni msichana wa aina gani? Umetoka US kuja kusumbua wasichana wa wenyewe hapa.
Tafadhali.
Shida yako ni nini? Huu daktari wako hakuna kitu anaweza fanya hapa. Hakuna kitu atafanya.
Mimi namwamini na leo ndo ndajua kama ni ukweli.
Hizi vitu hatuogopi.
Imagine itabidi mrudishe vitu za wenyewe mam. Itabidi mrudishe.
Hakuna kitu inarudishwa.
Daktari, fanya mambo yako saa hii. Nipe hiyo command.
Huyu daktari hakuna kitu anaweza fanya. Hakuna kitu anaweza fanya.
Sawa sawa. Mimi ni mali imefika. Wacha nilifanya kazi ya beli nileta. Hata mimi nimejaribu kijana yangu, umeona nimejaribu.
Unajua wewe unakuwa mtu wa utu sana, unabembeleza mtu, unaona hata akifanya hivyo unambembeleza kama anaweza change mind. Unajua hapana kupunish mtu, but sasa juu amekataa. Daktari
Linda. Linda.
Niko hapa daktari.
Umesema unataka fanya nini?
Nataka.
Unataka fanya nini?
Nataka huyu msichana ajikune ama hata asikule nyasi, acha ajikune.
Sasa nijikune nini?
Ajikune.
Wewe ndio utajikuna wewe. Wewe ndio utajikuna.
Kuja.
Umekuja kuharasu wasichana wa wenyewe kutoka US.
Sawa.
Amesema
Kwani
Kuna kichwa. Kuna kichwa. Kuna. Daktari
Hakuna. Wacha tutaleta daktari mwingine, wachana na huyu. Huyu hakuna kitu anajua.
We.
Pole pole pole. Akinisamee, akinisamee.
Mtarudisha mali. Kwanza we mam, we ndio next.
Una hiyo kichwa wewe msichana, ukuwe na akili, ukuwe na akili wewe.
Daktari hakuna kitu anajua.
Wacha ajikaze tu, tutaenda kwa Kabwere.
Jikaze tu.
Mnamwambia ajikaze.
Jikune na huko bana. Hey,
Hadi wewe ndio
Wewe na wewe nyamaza.
Tulieni kwanza, iko serious hivi.
Linda, nisamee.
Jikune kidogo. Acha
Exaggerate hizi vitu.
Si ndio?
Amenitesa ya kutosha huyu. Pesa zangu hawakwamilia.
Nisamee, Linda,
nisamee. Shika wewe, rudisha vitu zangu wewe msichana. Umenitesa ya kutosha. Teseka kidogo.
Wacha avumilie, tutaenda kwa Kabwere. Tutaenda kwa Kabwere Mombasa. Mombasa.
Daktari mwingine, daktari mwingine.
Mombasa.
Daktari, yani daktari mimi hata nikiwa mbali aje ndakuwa nakwambia. Wewe.
Vumilia, tutaenda kwa Kabwere.
Mimi nasema kama ndio hii kazi ya daktari, hata nikiwa wapi, mtu wa kwanza nikiwa na shida ni daktari. Warudishe. Hata angekuwa na akili huyu msichana, anafaa aseme leo atarudisha kila kitu.
Ndarudisha. Ndarudisha, nisamee.
Tarudisha kila kitu.
Kila mahali wewe. Teseka kidogo. Acha teseke kidogo.
Mshika imrudie.
Rudisha mali.
Nisamee, nisamee.
Nishike mimi nafanyika nini? Pesa ako nazo ni zangu.
Wewe mshika yeye mkono imrudie.
Mrudie, mshike mkono, mshike shika mguu.
mkono
Rudisheni mali ya wenyewe, rudisheni mali ya wenyewe.
Mali imefika. Ai,
Ndarudisha.
Rudisha.
Ndarudisha.
Utaifanya vitu kama hizo.
Mimi nafurahia kenye
Ndarudisha. Nisamee Linda, nisamee.
Daktari ongea na Linda anasema nataka kuongelesha.
Habari ya wewe?
Mzuri mzuri.
Ona mambo vile inaendelea.
Naona hata nimefurahia. Mimi najua vitu zangu zitarudi.
Sasa mwisho ya kiburi, mwisho ya kiburi inakuanga hii sasa. Hii ndio alitaka na hii ndio njia ambayo alikubali sasa. Sasa wacha enjoy.
Wacha enjoy.
Afurahie, tulimpea wakati imetosha huyu msichana.
Unasemaje mzae?
Nilikuwa nafikiria daktari, hii mambo uachilie kidogo, tuongee, tuone kama utarudisha nyuma ya hema. Hii sasa imeenda.
Unajua mambo yangu yote siongelenge nyuma ya hema. Sawa sawa. Naongeleanga wazi mbele ya hema.
Si tuongee tu.
Sasa hiyo mbele ya hema ni hapa. Kama kuna kitu nataka kuongea, unaongea hapa hapa tu hewa, wazi wazi.
Ongea hapa mzae.
Daktari, si hii mambo
Hii maneno si ni kutengeneza tu.
Tuachane na msichana Msichana aache kuteseka, lakini mali tutajua vile tutafanya.
Zinatengenezwa tu.
Ateseke kidogo. Ateseke kidogo, amenitesa ya kutosha.
Enda hata mwezi hivi hivi akijikuna mwezi mwezi mzima.
Tumekuwa mnasema daktari hawezi fanya kitu, sasa mmeanza kumbembeleza.
Tunasema sisi tunasema turudi tu nyuma ya hema tuongee na daktari, at least amsamehe tu. Amsamehe tu.
Za kuongea tu, si lazima ifike hii extent.
Next unajua tunakuja kwako.
Lakini huyu msichana ni msichana wa aina gani surely?
Wewe Wendy.
Unaona msichana mwingine anateseka sababu ya mali.
Daktari, hata ikiwezekana suni pesa hizi nishike hao watoke kwa hizo nyumba kwanza.
Sababu ya mali ndio inafanya ufanye msichana wenyewe
Step by step, step by step, step by step.
Mimi huwa hawezi nifanya Huyu hawezi
Next ni mamangu.
Unasema daktari, step by step.
nifanya
Amesema anataka nyumba zikuje saa hii. Ni mimi napelekanga mambo polepole.
Step by step.
Wacha tupeleke hii kwanza. Na ukiona mtu amefika kwa hii stage, jua kweli ako na kiburi.
Unajua mambo ya nyumba.
Na
Vile daktari umesema, wacha tufanye hiyo next time.
Naumia.
Utawahi acha kufanya hizo vitu?
Ndaacha. Ndamrudishia, ndamrudishia.
Muulize ama anarudisha kila kitu. Anarudisha nini?
Wewe ongea na yeye.
Unarudisha nini Linda?
Pesa yako.
Pesa iko kwa account.
Unarudisha nini Linda?
Iko kwa account, iko kwa simu.
Simu iko wapi?
Iko huko mahali nilikuwa nakula.
Amenitesa ya kutosha, akaniingiza kwa vitu zingine hata sikuwa nataka, atarudisha kila kitu yangu. Ni siku hivyo nini? Wewe ndio uko next. Hata
Ndakurudishia, ndakurudishia. Ndakurudishia, nisamehe.
Acha afurahie kidogo.
Acha arudishe mali.
Wewe.
Wachana na kijana wetu.
Mama, mama.
Acha aendelee. Acha afanye mambo yake.
Mrudishe. Hakuna kitu ya haramu. Mrudishe mali.
Kuna kichwa, kuna
Daktari unasema
Wacha niongee sasa kwa wale ambao wako hapa na wanajua pia wako kwa hii mambo, kama mama, kama mtoto yangu hapa. Tafadhali Kama kuna masharti ambayo nimepeana, tafadhali jua next ni hapa hapa.
Hakuna kitu narudisha. Na mimi nimekuambia hakuna kitu narudisha.
Nyumba ni ya Tony.
Nyumba ni ya Tony. Sasa tutarudisha aje?
Sawa, haina shida.
Tutaleta daktari mwingine, wachana na wewe, wacha.
Tutajuana.
Acha afurahie huyu kidogo.
Sasa chenye nasema ni kwamba hii ni zawadi yake. Alikubali hii zawadi.
Hii ni zawadi mzuri sana daktari. Hii iko sawa. Acha enjoy. Nimeenjoy ya kutosha mimi.
Enjoy, enjoy.
Una enjoy?
Ana enjoy.
Unasikia aje?
Kiburi, alikuwa anaongea akimaanisha nini?
Unawashwa.
Unawashwa. Sasa huyu ndiye ako na command, yeye ndio ataona ile time atakwambia uende.
Nisamehe. Aache kujikuna, aendelee kujikuna. Akune kila mahali.
Mara ya kwanza. Mbona angekubali mara ya kwanza?
Alikataa. Si alikuwa na kiburi pale? Si ndio huyu? Acha enjoy mambo. Jikune kila mahali. Atapata adabu huyu.
Daktari, kazi yako iko sawa kabisa.
Mimi nakwambia daktari, nikiwa na shida hivi niwe nakupigia hata nikiwa wapi, kwa sababu sasa kama ni hivi watu watakuwa wazuri.
Watu watakuwa
Ambao walikuwa wanamtetea wamenyamaza, wameshindwa waseme nini.
Wanashtuka, ni kushtuka wanashtuka. Ni nyinyi next.
Kila kitu iko sisi haturudishi. Ama ni aje mzee?
Kila mahali. Inawashwa kila mahali.
Unawashwa?
Inawashwa kila mahali.
Unawashwa.
Ajikune kila mahali.
Aenda ama?
Eh?
Aenda ama?
Aende wapi? Acha enjoy kidogo.
Simu ana hapa.
Acha enjoy kidogo. Anasema simu ana, acha ajikune kidogo. Tulia hapo kidogo.
Msaidie tu, msaidie tu. Huyu pia ni bibi yangu bana. Msaidie tu.
Arudishe mali, arudishe mali.
Hao wote ni mabibi zangu. Msipeleke hizi vitu hivyo. Hapana.
Kweli wacha msichana aende achukue hiyo simu aone vile mali.
Ataenda akijikuna.
Utaendea simu?
Nitaendea.
Na unajua hizo vitu zingine mahali ziko?
Najua.
Anajua mali ziko.
Anajua.
Hata angekuwa na akili angesema anaendea simu na hizo vitu zingine alete.
Na wigi yake imeenda wapi?
Kwenye nimeirusha huko, hata ningemwambia kule nyasi sahii angemaliza hii kiwanja.
Tumletee tu wigi yake basi.
Hapana, acha enjoy hapo. Tukweke bali kuna mchanga hivi. Juu ni kama hizi manyasi hazimkuni vizuri. Yaani daktari.
Wewe utatoka kwa nini?
Nimekuheshimu daktari. Nimefurahia na nimekuheshimu.
Unajua watu wanadharau uzee.
Sikuwa nakuamini, lakini nikaenda tu na venye uliniambia tu na nikaweka imani hapo, nikasema kama amesema hivi daktari, napeleka mambo polepole. Na yenyewe naona dawa yake ndio hii hapa sasa.
Pole tu mtoto yangu. Mambo ni pole pole.
Daktari tunaongea na yeye nyuma ya hema na mzee. Tunaongea Wazee.
Hakuna nyuma ya hema.
Unajua nyinyi watoto, hii ni maneno ya wazee.
Na hii face ni kama imeisha.
Hii ni face sasa imeenda.
Sasa hiyo ingine ya nyumba.
Nisaidieni.
Usaidiwe na wewe usaidiani urudishe vitu za wenyewe.
Akusaidie kujikuna.
Kujikuna na nani? Ambie bwana yake hapa. Saidia mtu wako kujikuna.
Hizi vitu mazee.
Unajua next ni nyinyi.
Naelewa lakini sasa wote ni mabibi, hizi vitu tungefanya nyumbani.
Tunaleta mwingine. Huyu.
Wewe unafuata pesa.
Huyu hapana.
Mbona ni mnoma?
Jikune, jikune.
Ni mnoma lakini tunaenda na yeye.
Hiyo phase 2 ya kuitisha hiyo mali ingine, wacha huyu daktari tusimuinvolve sana, tuongee.
Itabidi mrudishe zote tu. Itabidi.
Haya. Sawa Wendy, akuache uende simu.
Anateseka bure.
Utaendea?
Nitaendea.
Mahali ulikuwa unakula unajua huko?
Najua.
Sasa si wewe muone tu huruma aendea.
Ni sawa lakini aende tu akiwa anasikia mikuno na mikuno.
Mguze aende.
Enda. Enda ulete simu mahali umeweka wewe.
Acha sasa mpaka ameacha viatu zake hapa.
Acha huyo, unaona hivyo ndio watu wanapata adabu. Wao wangejua wangeanza kurudisha. Kwanza huyo angetoka kwa hiyo nyumba, mumwache sasa yeye. Lakini juu ni kama mnaona hii mambo ni mzuri, atakuja kuwaambia experience akirudi.
Unasema aje?
Hapa hiyo next ya mali hatuta involve daktari. Hiyo maneno tunakaa tupo
Leta kuanzia mwanzo na tunamaliza na yeye huu mwendo.
Na sasa hapo
Tunamaliza na daktari.
Mama anaongea.
Tunasikizana tu. Si ni mambo ya kusikizana tu.
Kusikizana.
Msichana wangu usinisikize.
Haya, utatoka kwa hiyo nyumba.
Mali.
Mamako muulize.
Mali tunajua ni ya
Ngoja, usiporudisha ni we next. Rudisheni mali ya wenyewe, acheni vitu za haramu.
Uliza mama yako. Unajua mama yako hata si mwenye amechukua hii mali. Hii mali yote iko kwa jina ya Wendy pale. Yeye kukwama pale kwa ile nyumba, angekuwa mzuri angesema leo natoka hapa kama nimeenda kurudisha virago huko.
Chukua tu vitu zako Mam.
Hiyo ya kutoka.
Rudi home.
Haya sawa. So ni hivi. Unasema aje bro?
Mi vile naangalia hivi enyewe haijafanyika vizuri. Lakini madem zae si tumejiamini, hatutafika hapo. Tumejiamini vizuri sana.
Mtarudisha tu.
Sawa.
Mimi niko na daktari, mimi hata sishtuki kenye mnasema.
Daktari unasema aje?
Wanasema mwenye macho ambiwi tazama. Alafu kwa kizungu pia wanasema the experience the best teacher. Sasa labda wanataka wajionee ndio waamini mambo ambayo imetendeka.
Wameshajionea wajaamini.
Kama wanataka ku experience kwa kikao ambacho kitafuata, tafadhali mtu asikose. Tafadhali, kitu ya kwanza mtu asikose. Kama unataka ku experience usikose na usifanye kama vile nimesema. Alafu mkitaka kupitia kipindi pia vile mwenyewe amepitia, mimi sina shida kwa sababu sitakuforce. Kama vile mtoto anasema mwendo ni huo huo, wembe ni ule ule. Nimeshukuru sana. Wacha alete simu, Atume pesa alafu mambo ingine yaendelee.
atume pesa.
Nimeshukuru sana.
Kuna account number hapo kila kitu.
Kila kitu niko nayo.
So tumungoje.
Tumngoje.
Sawa.